Mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo yetu muda wote kutoka sasa. Pia mtaniruhusu ndugu zangu tuweze kupata kauli ya gavana wa Elgeyo Marakwet ambaye ndiye gavana sasa hivi hajapata usingizi anapokuwa anakwenda mbio usiku na mchana kuhakikisha kwamba wananchi anawapa matumaini na kuokoa kile ambacho kinaendelea. Gavana Wesley Rotich. Kwa hiyo tukimpata muda wote kutoka sasa tuungana naye ili atueleze kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, tukiwa tumeelezwa takwimu za kwamba kufikia sasa watu 36 wameaga dunia, 9 bado wako hospitalini na 16 walitibiwa na wakaruhusiwa kwenda nyumbani. 16 wajulikani walipo, 23 ndio ambao waliuguzwa na baadaye wakaruhusiwa kwenda nyumbani. Ilhali asubuhi tumeweza kupata kiungo cha mwili cha mmoja. Kama unanipata vizuri, Gavana Wesley Rotich kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet, kwanza ni kukupa pole kwa kile ambacho kinaendelea huko katika jitihada za kunusuru ndugu zetu. Karibu sana, tukiwa hapa studioni niko na ndugu zetu kutoka NDCO, niko na kutoka KMD na pia vile vile niko kutoka kwa shirika la Msalaba Mwekundu Red Cross. Kama gavana, kuna taarifa tumepata hapa kwamba watu 36 wameaga dunia, 9 wako hospitali wanatibiwa, 16 waliruhusiwa kwenda nyumbani, 16 wajulikani walipo, 23 waliruhusiwa kwenda nyumbani. Je, hii ripoti hii ama hii idadi hii ya majeruhi na walioaga dunia na ambao wamepotea ndiyo ambayo uko nayo kufikia sasa kama gavana, ama una tofauti hapo ulipo kwa sasa?
Asante sana Rashid. Kwanza kabisa ningependa kushukuru sana kwa wakati huu. Ya pili ningependa pia kusema tunaendelea kuomboleza na wenzetu wa Elgeyo Marakwet, Marakwet East na Keiyo North ambao walipoteza wenzao kwa janga hili ambayo ilifanyika wiki jana ikiisha, na tungependa kusema kwamba tunashukuru wale wote ambao tumesaidiana pamoja, nikianza na rais wetu wa nchi, mawaziri wetu kiongoza na Waziri Kipchumba Murkomen na Waziri Ruku ule wa special programs, mawaziri wote wale wengine wa maji na pia wa environment, na Red Cross na National Disaster Operation Center ambayo hawa ndio wanachea hii kamiti yetu pale kwa ile timu ambayo iko kwa ground inakuwa chaired na Colonel Samoei kiongozwa na rafiki yetu mwenye mko naye studioni. Ningependa kwamba kukubali kwamba yale statistics ambayo umepewa ni kwamba hadi sasa tumepoteza watu 36. Kwa maana unaona statistics yetu inashikana na yale mengine ya serikali, ni kwamba tulifanya kwa ile mpango inaitwa multi agency, tulikimbia tukafanya very quick coordination ili kwamba hatukuwa tunataka different wanasema single source of truth. Tuliamua tufanyie mahali moja all the coordination, Red Cross, national government, county government, makanisa, local wananchi, local leaders mpaka chiefs. Tulifanya kwa pamoja. Kwa hivyo tuko na kamiti kubwa sana kwa ground ambayo wanafuatilia haya maneno na yale maneno ambayo yanasemwa, na iko na uhakika kwamba wakati huu it is the only time umeona ya kwamba coordination imekuwa top notch, kwa sababu sisi wote tulisema tufanye kazi kwa pamoja ili kukuwe na rescue ya haraka, tusaidie watu wetu. Na hiyo mpango ambayo tuliweka ni mpango ambayo labda hatungeweza peke yetu, lakini tumeshikana mpaka wenzetu wa jeshi, wenzetu wa polisi na NYS na wale wengine wote ambayo wamekuja. Tunaendelea na search, hata leo hii inaendelea search. Tuna uhakika ya kwamba labda wenzetu wale 16 hatujawapata, tuko na uhakika labda Mungu atatujalia tuwapate ili tuanze kupanga mazishi ya wale wengine. Pia tungependa pia kusema barabara ambazo hazikuwa zinapitika, especially kutoka Chesoi kwenda mpaka hapo mahali ilifanyika, barabara moja sasa imefunguka. Kuko na barabara mengine mawili ambayo ni main roads kutoka Biretwa kwenda mpaka Chesongoch, bado tuko na shida, na tuko na shida pia barabara ya Chesoi kwenda Embobut kwenda mpaka Maron. Lakini hayo mabarabara zote tuko na machinery ambayo iko kwa sababu hii ile inaitwa Uzito wa hii janga ilikuwa kubwa sana, kwa sababu yale mchanga na mawe ambayo inafunika barabara hata haiwezi ikatolewa kwa siku moja, inatolewa hata karibu na wiki mzima. So tungetaka kusema kwamba pia tunashukuru media houses, hata ikiongozwa na Citizen TV na Royal Media, sababu mlitusaidia sana kupatiana information kwa haraka kwa wananchi, mpaka wananchi wengi waliambiwa wahame kwa mahali ambayo ni hatari, ili tusipate janga nyingine. Kwa sababu hata wakati tulikuwa tunaanza ile janga, kuna watoto walicheza na maji na wakabebwa na maji wawili, tukapoteza watoto wawili. Kwa hivyo media walitusaidia kwa mambo mengi. Kwa hivyo singetaka kusema mengi, lakini ningetaka tu kushukuru kila mmoja na kusema kwamba bado tunahitaji usaidizi, kwa sababu familia hizo zilipoteza kila kitu.
Naam. Na kuna labda pengine
Ilipoteza kila kitu. Sisi kama county government, kwa hivyo county inapeleka madaktari wengi, lakini kuna madaktari kibinafsi.
naam.
Mtu amejitolea tu peke yake anasema mimi naenda pale. Kuna wengine wamejitolea kwenda pale kusaidia wananchi, kuwaongelesha, ile inaitwa psychosocial support, kwa sababu wengi walikuwa traumatized kwa sababu ya haya mambo. Na Rashid, sijui kama utapata nafasi ya kutembea pale, lakini ukiona mawe ambazo ziko pale, zile zilibebwa ni mawe kubwa sana, ambayo ama migurumo ya hizo mawe, mtoto atakuwa na a lot of traumatized.
Labda pengine naam. Naam. Naam.
So tunajaribu kufanya psychosocial support na tunashukuru sana kwa wahisani.
Naam. Tunakutizama. Kwanza kabisa kuna swali la kwanza, nitakuwa nakuuliza swali moja baada ya jingine. La kwanza ni kwamba je, ulifanya head count ya uhakika na una uhakika kama gavana kwamba ni 16?
Sorry, sijui ni kama umepotea kidogo Rashid.
Nasema nataka kuuliza, nasema kwamba je, ulifanya head count ya uhakika na uko na uhakika kwamba ni watu 16 peke yake ndio wajulikani walipo?
Yale tulifanya Rashid, tuliita all the clans, all the families, tuliwaita mahali moja na tukawaambia tufanye head count kutoka siku ya kwanza. Tulianza na watu 29, tukapata miili hizo zingine. So we can say with kuna wengine wawili walikuwa hawajulikani, lakini walikuwa wameenda safari. Tumekuwa tumewaconfirm ya kwamba wako salama. Kwa hivyo hii 16 ni yale tumeconfirm kupitia kwa familia zote. Kila familia tumewaita, tumefanya mikutano ya clans, chifu wamefanya, wazee wa mtaa, tumeconfirm ya kwamba hawako na walikuwa siku hiyo, walikuwa nyumbani siku hiyo, lakini sasa hawako hadi kwa sasa hawaonekani. Kumaanisha kwamba tuko na uhakika tukisaidiana na jeshi na polisi, Disaster Control Center, Red Cross, tumefanya mikakati yote mpaka tumehakikisha kwamba wale watu hatuwaoni na hatuwajui mahali wako ni watu 16.
Naam, na pengine na swali la pili ambalo za kuuliza kwa sababu mmewahamisha hawa wananchi, maanake naona kwamba kuna jitihada za kuokoa, mmewahamisha hawa wananchi, wamepelekwa wapi? Kama ulivyosema kuna wengine ambao sasa hivi wanahitaji ushauri na sawa wameathirika kisaikolojia, hususan watoto, mmewapeleka sehemu ipi? Wako salama wapi? Umesikia ndugu zetu wa shirika la Msalaba Mwekundu kwamba wanapofika pale kuna mahitaji ambayo watakuwa wanahitaji wayapate maeneo yale, mbali na matibabu, kipindi cha kwamba wasubiri hatima yao itakuwaje. Je, pengine kama gavana una mipango gani? Maana kuna hofu ya kwamba tunaondoa wananchi wanaenda sehemu salama, mvua ikiisha wanarudi maeneo yale yale, wanaanza kujenga nyumba zao tena. Je, wewe kama gavana, ili kuepuka jambo hili ambalo hatukutarajia lakini limefanyika, una mipango gani kuhakikisha kwamba maeneo haya hayatakuwa makazi ya ndugu zetu kuanzia sasa na kuendelea?
Asante sana Rashid. Eneo la Elgeyo Marakwet ni eneo la milima karibu kila mahali. Kila mahali almost 40% ya Elgeyo Marakwet ni milima na mabonde. Na ndio maana ni challenge kubwa sana kwa sababu wananchi wengi hawana maeneo mbadala ya kuishi. Lakini tumesema tutaanza discussion na national government na tuko na options mbili. Options ni ya kwanza tu, kama national government watakuwa na uwezo tufanye ile tunahamisha watu waende mahali salama, na option ya pili ni kubadilisha mienendo ya kiukulima, kwamba tubadilishe ukulima yetu sasa tuende kwa kahawa, yale miti ambayo inaweza ikashika monyoko, kwa sababu tuna ukweli ni kwamba yale majanga inatoka kwa sababu watu wanalima sana mambo kama wimbi, mahindi kwa mahali hatari, na hiyo kwa sababu hawana mahali pengine pa Kupanda. Na mimi tangu niingie kuwa governor nimekuwa na program tunaita wealth creation ya kupeana cash crop program kwa entire escarpment na pia upande wote wa Elgeyo Marakwet. Kwa hivyo hii imekuwa bahati mbaya, na wale wakaaji walikuwa athirika tumewapeleka kwa shule na wanaendelea kuhudumiwa. Tumewaambia kutoka leo watafute kama kuna shamba ya kifamilia ambayo iko mahali salama, tuko na experts ambayo wanaweza angalia ili watusaidie. Sisi kama county kuna mabati tutanunua, kuna mabati national government wanaweza wakanunua, na pia kuna wahisani wengi wanaleta mabati na wanaleta yale building materials. Tuko tunajaribu kukusanya na pia tunachangisha pesa ili hiyo familia zote zisaidiwe warudi kwa salama, lakini tutahitaji ile inaitwa long term solution, na itakuwa tunataka kufanya ile inaitwa an integrated program ambayo inakubalika na wananchi wote ya kuhakikisha kwamba hii janga haitarudi tena, na hata ikikatika isikuwe inapata wananchi wetu kwa mahali ambayo ni hatari. Tutafanya assessment across the county na tutakuwa tunapatiana advice kwa wananchi wetu na kwamba hapa ni mahali si salama kuishi, hapa ni mahali salama kuishi, ili tusaidiane ya kwamba tuhakikishe kwamba janga hili isikuwe inarudi kila wakati mwingine. Lakini kama county government tumekuwa tukirun program ya cash crop, ile ya kuweka miti, kupanda miti ya pesa, kwa sababu ukiambia watu wetu wapande miti tu ya kawaida wanakuuliza nitakuwa natumia nini kama mapato ya nyumbani. Kwa hivyo tumesema tutapeana wapande miti, lakini wapande ile miti ambayo inaleta mapato ili tuchunge mmomonyoko wa udongo across the escarpment. Alafu pia tuko na ile discussion ambayo tunafanya ile proposal tumepatia national government ni kwamba kama wako na forest ambayo forest land ambayo iko mzuri na haiko hatari, tunaweza tukafanya ile inaitwa land exchange. Land exchange ni kwamba tunaweza tukawapatia shamba mahali, alafu pale escarpment ambapo wanaishi tunaweza tukaweka miti sasa, ili iwe gazetted forest ya serikali, ili sasa hatutakuwa na hiyo shida ama hiyo janga tena. So those are the options ambayo tuko tumeweka kwa meza, na tulikuwa na waziri Daktari Deborah na waziri wa maji tukijadiliana na viongozi wetu wa Elgeyo Marakwet, tukijadiliana njia gani tunaweza fanya, kwa sababu kila mwaka tu ikinyesha mvua kubwa ya El Nino huwa tunapoteza watu wetu.
Naam, kuna taarifa tumeweza kuzipata na kanali mstaafu Francis Emathe kwamba asubuhi ya leo kuna sehemu ya mwili ama kipande cha mwili kimepatikana katika juhudi ya uokoaji. Pengine natupa idadi ya kwamba huyu anaweza kuwa ni ndugu yetu mwingine wa 37. Je, taarifa hizi kama gavana mmezipata, na labda pengine sehemu ambayo mmeweza kupata kipande hiki cha mwili, mmeweza kutumia sehemu hiyo kuangalia kama mtapata miili nyingine ama hali ikoje hadi kufikia sasa?
Rashid, ningependa kusema kwamba ningependa kwanza kushukuru shirika la Msalaba Mwekundu ama Red Cross, NYS, KDF na polisi na vijana wa nyumbani. Kumekuwa na vijana zaidi ya 1000 kila siku, hata leo wanaendelea na hii kitu. Pale Rashid nilikueleza mawe ambazo ziko pale zilikuwa mawe mingi sana kubwa kubwa ambayo ni kama ilikata miili za watu wetu wakati walikuwa wanatolewa na mbio ya maji na mawe, ni kama ilikuwa inaendelea ikakata. Kwa hivyo tumekuwa tukipata pia sehemu za miili kama pia leo asubuhi vile imesemwa, na tukipata huwa tunajaribu kufukua hapo, kutumia ile machinery ya NYS, kutumia pia sniffer dogs ile ya jeshi tunajaribu kuitumia na kuona kwamba tunajaribu kupunguza, tuhakikisha kwamba we can account 100% hao watu 16 ambao tumewapata. So hali bado ni wananchi wetu bado wana mshtuko mkubwa, lakini kwa sababu ya hii support ambayo tumepata wameweza kusema kwamba kwa mara ya kwanza wameona mkono wa serikali. Kumbuka kwamba wakati nilikuwa naibu gavana mwaka wa 2020 tulikuwa na janga kubwa pia wakati ule, lakini hiyo ilikuja mchana, ile ya Embobut pale ya Kipchumwa, na hatukuweza kupata support ya serikali sana kwa wakati huu. Mimi nakumbuka tulikuwa tunafanya search, tukipata mgonjwa tunamweka kwa ambulance na huko ni mbali, kufika hospitali ilikuwa ngumu, lakini na barabara zilikuwa zimevungika. Lakini wakati huu tumebahatika tukapewa ndege ya polisi na ndege ya jeshi. Tukipata tu mtu haraka tunamkimbiza hospitalini, na ndio maana wale wote ambao wamefika hospitali hatujampoteza hata mmoja.
Hata mmoja, wote wametibiwa vizuri, wengine wameachiliwa, wengine pia wamesema labda hawataenda nyumbani. Serikali ya kaunti tumewaweka mahali wakae kidogo ili mpaka wapate mawazo yao irudi vizuri, ili tuwapatie counseling, psychosocial support, kwa sababu wengi wao wamepoteza hadi watu 10, familia moja. Familia moja inapoteza watu 7, watu 10. Unaona hao watu pia hata kuwarudisha pale inakuwa shida kidogo. So kwa hivyo kama county government ya Elgeyo Marakwet tumegharamia wakae mahali hadi wanapokuwa wanapokuwa tayari kurudi pale nyumbani ama kwenda maeneo mengine ambao wangependa kuenda, kwanza tukipanga mambo ya mazishi. Ningependa pia kusema tuko sasa tutaanza kufanya mikakati ya mazishi, lakini tunataka kwanza tuendelee na search, tuone kama tunaweza jaribu kabisa kuona kama tunaweza pata hizo miili ingine ambayo ama wale wengine 16 ili tufanye. Kwa hivyo hali si nzuri, lakini tungetaka kushukuru wale wote na kupea matumaini watu wetu wa kwamba tuko kama Elgeyo Marakwet tumejipanga saki sawasawa na partners wetu National Government, Red Cross na all the multi-agency team kuhakikisha kwamba there is smooth transition. Chakula tumeanza kupeana, mabati tutaanza kupeana, yale mambo ya kutumia maji safi tumefikisha na water bowsers, drilling ya maji imeanza, drilling ya borehole imeanza pale chini.
Naam.
Barabara ndio hiyo tumefanya, stima tumerudisha along the valley, tumerudisha stima huku juu. Kesho tunafanya medical camp kwa sababu tuliona wengi hawangeweza kufika hospitali. Kesho serikali ya kaunti ya Elgeyo Marakwet inafanya medical camp kubwa sana.
Naam.
Tumeleta madaktari kutoka kila mahali kwa kaunti, na pia kuna madaktari kutoka Moi Teaching and Referral Hospital, na pia madaktari wanaitwa Doctors Without Borders wamekubali pia kuja kutusaidia, na kuna wahisani wengine individually wanakuja.
Naam.
So haya ni mikakati ambayo tumeweka ili kuhakikisha kwamba hatutakuwa na changa nyingine, especially kwa mambo ya sanitation.
Naam.
Tumesema wacha tuwape maji safi, tusiwe na changa zingine ambayo inaweza kuja na magonjwa. Kwa hivyo haya ni baadhi ya mambo ambayo tunafanya mtihani.
Na pia kama
Watoto wetu wote wanafanya mtihani kwa sababu tulipewa ndege ya kusafirisha mtihani. Kwa hivyo tunaweza sema, mimi kama gavana wa eneo hili naweza sema kwamba wanafunzi wetu wote wa grade 9, grade 6 wamefanya mtihani wao, wamemaliza, na pia form 4 wale wa KCSE wanaendelea na mtihani wao bila wasiwasi yoyote, kwa sababu tuna ndege ambayo inatusaidia. Hata maeneo kama Embobut ambayo hatufikii kwa sasa kwa barabara, bado ndege inafikisha mtihani pale.
naam.
So tunaendelea vizuri na tunawashukuru wengi, na ndugu zangu wale wako kwa studio hapo wamefanya kazi nzuri sana, na tujawahi fanya well coordinated disaster management kama hii, na tungetaka sasa kuendelea kuelekea kwa mambo ya long term mazishi na pia long term solutions.
Naam, bila shaka ni mwanzo ulikuwa kuna swali nitakuuliza lakini ushalijibu kwamba wanaofanya mitihani wanaendelea na mitihani na mitihani imefika licha kwamba miundo msingi imeweza kuharibika. Mimi nitakupa jukumu pia vile vile la kuhakikisha kwamba baada ya haya yote yamepita, tumewapa pole ndugu zetu, tushazika, tutafute mbinu ya kuangalia, manake ni maisha, mbinu za kutafuta maisha zinafanya watu wafanye kilimo katika sehemu ambazo hazitakani kufanya kilimo. Kuna watu ambao wanajenga sehemu watakana kujenga, na lazima utafute mbinu za utaratibu kuhakikisha kwamba unakwenda kuzungumza nao, maana kuna wengi wao wanakaidi sana wanapoambiwa hameni kutoka eneo hili mwende eneo fulani. Kwa hiyo kama gavana, kwa busara yako lazima uhakikishe kwamba umekaa na wananchi ambao unawaongoza, uwaelimishe umuhimu wa kuondoka maeneo yale na uwaambie mbinu mbadala za kujitafutia riziki ili kuepuka majanga kama haya siku kutakuwa na mvua kubwa. Nafikiri itakuwa ni mtihani mzito, lakini muhimu utekeleze, Gavana Wesley Rotich.
Rashid, ningependa pia kuwashukuru nyinyi na kushukuru pia professionals wa Elgeyo Marakwet, mtoto wetu wa nyumbani, hata wale wako ng'ambo, hivyo wale wako diaspora, wote wametusaidia, na leo hii wanakutana wote pale Milimani AIC jioni hii ili wapange pia mikakati ya kusupport the victims, na sisi pia huku nyumbani tunajipanga, na wale wengine wako diaspora, kila aina ya professionals wa nyumbani wameshikana mkono. Kwa hivyo mimi kama gavana ningependa kuwashukuru wote wote bila kubagua, hata wale wa nyumbani, wale waliotusaidia kwa mambo ya search na kuwaleta kwa hospitali. Hatutaki kuacha mtu yote nyuma, tunataka tuwashukuru wote na tuendelee kushikana mkono na umoja, tuhakikisha kwamba watu wetu wanashughulikiwa visawasawa.
Naam, shukran sana Gavana Wesley Rotich. Nitakupa ruhusa maanake najua ni siku ambayo ama imekuwa wiki ambayo uko mbioni, kwa hiyo nakupa nafasi uende ukaendelee katika jitihada za kutafuta mili, katika jitihada za kuangalia Kesho na kesho kutwa ya wale ambao lazima uhamishe maeneo yale, miundo msingi na hali kadhalika. Kina asante sana kutenga muda wa kuzungumza nasi na pole kwa janga hilo. Na wanasema kipimo cha kiongozi bora ni wakati kuna tatizo. Kiongozi bora hajulikani wakati mambo ni shwari. Hapo ndio watu wa Elgeyo Marakwet watajua kama walichagua kiongozi ama hawajachagua kiongozi. Kila laheri wakati una mtihani mzito na macho yote ni kwako wewe, Gavana Wesley Rotich. Tarudi na mengi baada ya muda usio mrefu.